Wake no. Sasa mimi hii huduma, mimi najua hii huduma mimi nimeitwa. Mke wangu nimepatiwa ni backup, anibebe. Wewe nimepatiwa uni backup, unisaidie, tusaidiane. Kwa hivyo wa kuchunga huduma ni nani? Ikianguka nani atapigwa? Mimi. So wewe bebanga tu wokovu na watoto wako. Wewe ndio watoto nipatia stress hii kanisa. Unakaa nyumbani unafikiri kuhusu watoto. Kila saa unaambia Mungu, kwani Mungu ulinipatia mashetani kwa hii nyumba? Unaambia Mungu, mimi sikuwa nataka hawa. Unakuta hao wale wasichana pia wanakusumbua, ni kama wanaume kwa nyumba. Ni kama wanaume. Badala waambie kama ladies. Wanakusumbua pia, wanataka pia kuchapa wewe. Yaani wanaume mahali pale umepatiwa mahali pale. Hajavuta bangi lakini anakaa na amevuta bangi. Unaambia babu, mimi sikuwa nataka hizi baraka. Chukua pelekea mwingine. Itapelekewa nani na wamekuwa umewasomesha? Utabeba mzigo yako. So, kuna changamoto unapitia unashindwa utaingia wapi? Ni umepatiwa na Mungu. Pambana na hali yako. Hata sometimes unaambia baba, baba gusa mtumishi aniinue. Aha. Ile sindano baba ameweka mimi siwezi toa. Oh. Tusisumbuane. Mimi ninajua mahali level yangu ya neema imefika. Ninaweza ombea mtu hivi, Mungu ananiambia wewe, tunga. Tunga, hapa ni mapenzi yangu, mimi ndio nadili na huyu mtu. Hii sindano usiwe. Usiwe hata Paulo alikuwa anataka kung'oa yake, nikamwambia neema inatoka. Huyu mtu unakuta hiyo sindano unakaa nayo. Hiyo magonjwa inaua watu, wanakufa mpaka wanakuwa mpaka hata wewe mwenyewe ukienda hospitali. Sasa kuna watu wengine hapa mko na sindano kwenye mwili unaogopa kwenda kwa hospitali. Maana ile mama utaandikiwa na daktari, daktari atakwambia, "Ha, wewe uko na siku 3 kuishi duniani." Anakwambia kuna mtu alikuwa anaishi lakini juzi amekata roho amepelekwa. Unauliza daktari, siku ngapi? Umenipatie siku ngapi? 3. Amekata roho. Sasa unatafuta mapasta. Unakuja kwa apostle, unaona huyo apostle aniombea vizuri. Unaenda kukutana na ndugu yangu kule. Unavuka feri, unaenda kujua hata microphone yenyewe ukaribia ufikie. Oh my God. Leo ni siku yako leo leo. Siku gani? Unatoka hapa unaenda kuzaa nini? Sema matunda! Sema matunda! Piga Yesu makofi! Na ndio maana kama kwa mfano unakuta kuna mtu alinitafuta akaniambia ati pastor, ninaomba kuna mtu ananipeleka mbio, akaniandika kwa msi. Naambia nataka huyu mtu kwanza umuue. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni shikishia adabu kwanza. Pili, sasa unawezaje huwa mtu na umhangaisha na umeshamuua? Naambia pili, munihangaishia kabisa. Ukikosa kumuua, sasa unakuta huyu mtu ameingia sasa kunipanda mimi kwenye maombi sasa. Sasa hiyo message nyingi na hata maombi nyingi yenye mnaomba kudirect Mungu, Mungu huyo mtu naona uking'oa masikio ya right nitafurahia sana, na ikiwezekana ng'oe usiku wa leo hii, asubuhi nikikutana nikute tu masikio moja ndio ako naye. Mungu anakuambia hii adui si ya kuua, huyu adui anafaa awe hai, akuje akatike siku yako ya graduation, siku yako ya harusi, siku yako ya mafanikio. Hey! Ndio anakuambia huyo sio kuua. Sasa hii maombi ya kuua wachawi, kuna wale watakufa, kuna wale watakufa wanakuangalia hivi tu. Maana Mungu anataka kuwashuhudia kwamba wewe umeitwa kweli. So the moment wewe utatengeneza mahali ambapo neno la Mungu inafaa kushuka ikae, ambapo ni moyo wako, Hautawahi ng'ang'ana katika maisha yako ya kiroho. Angalia yale Paulo alifanya katika huduma ya apostoli. Alifanya mambo makubwa. Aliexpand ufunuo ambaye Kristo alikuwa ameacha. Akaexpand hiyo neno. Licha kuwa Biblia inasema ya kwamba alikuwa na shida kwenye mwili wake. So yeye hakufocus na hiyo shida, alifocus na Mungu. So mama, jifundishe kufocus na Mungu. Wacha kuangalia downfall ambayo katika maisha yako. Umejaribu kufix maisha yako imeshindikana, usio mtu kufa moyo. Jaribu kuwa na neema ya kufocus katika maisha yako. Hata wakati mambo iko sawa, usitoe focus yako kwa Yesu. Haleluya! Wachie Mungu afanye vile anataka. Ikiwa anataka hakuinua, kubariki ama kukuponya, wache yeye mwenyewe aamue. Lakini wacha nikwambie, si solution wewe kudictate Mungu katika maombi yako. Baba, fanya hii, fanya hii. Nataka nikupe siri. Uko tayari kupokea? Nisikize. Kuna siri ingine ya viwango vya juu kando na kusema Mungu fanya hii, fanya hii, fanya hii. Ukitaka Mungu akuinue automatic, fanya kitu, fanya jambo ya kumuguza. Hiyo ndio siri ya kina Ibrahimu, siri ya kuna Musa. Kwa nini Musa alikuwa anaenda kukaa kwenye mlima? Alikuwa anaenda kwenye mlima si kuitisha baraka, alikuwa anakaa na mngoja Mungu amuongeleshe. Na unaandiko kwenye Exodus 34 kutoka mstari wa 29, wakati Musa alikuwa anatoka kutoka kwa mlima, uso wake ilikuwa imeng'aa. Uso wake ilikuwa imeng'aa. So alikuwa anasikia, mbona watu wamkaribii? Uso ilikuwa imeng'aa. Alipokuwa anatoka kutoka kwa mlima, nini ilifanya uso wake kang'aa? Neno. Alikuwa anakaa kwa mlima, anasikiza vile Mungu anaongea. The moment wewe neno na unakubali neno iingie katika maisha yako, nini inafanyika? Inabadilisha wewe, inabadilisha wewe. Unasikia tayari mamlaka ya Kristo imeanza kufanya kazi in your life. Mamlaka ya Kristo inaanza kufanya kazi. Nataka basi nikushangaze, jina la Yesu basi haiwezi fanya kazi kama wewe haujasimama kwa neno. Sasa kuna tofauti nikitaja jina la Yesu, kuna tofauti ukitaja jina la Yesu ama mtu mwingine akitaja jina la Yesu. So mazao yako ya kiroho inategemea na nini? Shamba lako. Shamba lako nini? Moyo wako. Sasa hivi vile neno hii mbegu inaingia kwako, inaingia mahali shamba iko sawa. Uliza jirani yako, shamba yako inakaaje? Ni ya mashindano, iko na mawe ama ni ngumu kama ya barabara? Muulize shamba yako iko aje? Anasema hajui. Nataka tusome hapo 22 tukiendelea. Karibu nimalize sababu time. 22. Ile mbegu iliyopandwa katika miiba, yule mtu alisikia neno, lakini masumbufu ya maisha haya na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno na kulifanya lisizae matunda. 23. Lakini ile mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri, yule mtu ambaye ulisikia neno Na kulielewa, naye hakika huzaa matunda, akizaa mara 100 au mara 60 au mara 30 ya mbegu iliyopandwa. So hizi mazao inatokana na vile mtu atabeba neno. So kuna wale waamini kabisa.